Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi asubuhi ya leo ninapenda kuwasalimu tena kwa mara nyingine kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amina.
Basi kabla ya yote, napenda kumshukuru Mungu sana. Namuona binti yangu yuko mahali hapa. Njoo nikusalimie kidogo. Njoo nikushikie mkono kidogo. Mungu akubariki sana kwa jina la Yesu. Mungu awe pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Muda mwingi sijamuona na ametoka shuleni asubuhi ya leo na akapita moja kwa moja kuja huku kanisani wakiwa wamefunga shule. Mungu akubariki sana. Pamoja hivyo yote, nashukuru sana kuwaona wote mlioko mahali hapa mkiwa na nyuso za furaha kwa jina la Yesu. Mungu awabariki sana.
Amina.
Na watendee kila moja kulingana na hitaji la mioyo yenu.
Amina.
Pokeeni kwa jina la Yesu kila ambacho mnakihitaji kwa kila moja ndani ya mioyo yenu.
Amina.
Mungu awabariki sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asubuhi ya leo napenda sasa kuwaletea mkate wa uzima ulioko mbele yetu. Somo la leo sio somo geni. Ninahitaji tu nione wanadarasa na nione kanisa kama endapo huwa mnashika yale ambayo maaskofu, wainjilisti, wazee wa makanisa ambayo huwa yanafundishwa mahali hapa. Somo la leo haitakuwa somo jipya, ni somo ambalo nishawahi kulifundisha mahali hapa. Linatoka kitabu cha Ufunuo na kitabu cha Ezekiel. Ufunuo na kitabu cha Ezekiel. Kwa hiyo sasa ninapenda sasa niwakaribishe wote kwa pamoja tuangalie mambo fulani. Tuangalie mambo fulani. Na nitawahoji maswali kwa sababu ni somo ambalo nalirudia, kwa sababu nilifundisha mahali hapa. Ni somo ambalo sihitaji kulileta kwa njia ya kuhubiri. Nahitaji kulileta kwa njia ya, hebu aliyesoma fungu la kwanza, 17 fungu la kwanza. Na Ezekiel, soma Ezekiel. Ezekiel soma mahali pale 17 fungu la kwanza.
Ezekieli sura ya 17 na ule mstari wa kwanza.
Ndio. Ndio.
Neno la Bwana linasema, neno la Bwana likanijia kusema,
Ndio. Neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, tega kitendawili,
mwanadamu, tega kitendawili, ukawaambie nyumba ya Israeli mithali,
ukawaambie nyumba ya Israeli mithali, useme,
useme, Bwana Mungu asema hivi, tai mkubwa mwenye mabawa makubwa na manyoya marefu katika mabawa, mwenye kujaa manyoya yaliyo ya rangi mbalimbali, alifika Lebanoni, akikitwaa kilele cha mwerezi,
Bwana Mungu asema hivi, tai mkubwa mwenye mabawa makubwa na manyoya marefu katika mabawa, mwenye kujaa manyoya ya rangi mbalimbali, alifika Lebanoni, akatwaa kilele cha mwerezi, akachukua kitawi kilicho juu, naam,
akakikata kitawi kilicho juu katika kitawi vyake, akakichukua mpaka nchi ya biashara, akakiweka katika mji wa wachuuzi.
akachukua mpaka nchi ya biashara, akakiweka katika nchi ya uchuzi.
Akatwaa tena mbegu katika mbegu za nchi hiyo,
Akachukua tena mbegu katika mbegu za nchi hiyo,
akaipanda katika udongo uzaao sana,
akapanda katika udongo uzao sana, akaweka kando ya maji mengi,
akaiweka kando ya maji mengi. Aliipandikiza kama mti ukuao karibu na mto, ikakua, ikawa mzabibu wenye kuenea sana,
naam, ikakuwa, ikawa mzabibu wenye kuenea sana, wa kimo kifupi,
wa kimo kifupi, ambao matawi yake yalimgeukia,
ambaye matawi yalimgeukia huyo tai mkubwa aliyepanda,
na mizizi yake ilikuwa chini yake.
na mizizi yake ilikuwa chini yake.
Basi ukawa mzabibu, ukatoa matawi, ukachipuza vichipuko.
Ukawa mzabibu, ukatoa matawi, ukachipuza vichipuko.
Mstari wa 7.
Mstari wa 7.
Kulikuwa na tai mwingine mkubwa
Hiyo ni habari nyingine tena. Mstari wa 7, kulikuwa na tai mwingine tena mkubwa mwenye mabawa makubwa na manyoya mengi.
mwenye mabawa makubwa na manyoya mengi. Na tazama, mzabibu huo ukapinda mizizi yake imwelekee yeye, ukachipuza matawi yake yamwelekee yeye, toka matuta yake ulipopandwa.
Tazama huo mzabibu ukapinda mizizi yake umwelekee yeye, ukachipuza matawi yake amwelekee yeye, huyo tai wa pili. Ukahama ulipokuwa umepandwa.
ili yeye apate kuunywesha.
ili huyu tai wa pili apate kunywesha.
Ulikuwa umepandwa katika udongo mwema, kando ya maji mengi, upate kutoa matawi na kuzaa matunda, uwe mzabibu mzuri.
Ulikuwa umepandwa katika udongo mwema kando ya maji mengi, upate kutoa matawi na kuzaa matunda, uwe mzabibu mzuri.
Basi nena wewe, Bwana Mungu asema hivi, je, huo utafanikiwa?
Basi nena wewe, Bwana Mungu asema hivi, je, huo eti utafanikiwa?
Yeye hataing'oa mizizi yake na kuyakata matunda yake, ili ukauke, kwamba majani mabichi yake yote yachipukao yakauke, hata ikiwa hana nguvu nyingi, wala watu wengi wa kuung'oa na mizizi yake.
Hata ing'oa mizizi yake na kutoa matunda yake ili ukauke? Naam, ndiyo, naam, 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 naam.
Naam, tazama, ingawa umepandwa, je, utafanikiwa?
Je, utafanikiwa?
Hautakauka kabisa, upepo wa mashariki utakapoupiga.
Utakauka kabisa? Shida mbalimbali zikipiga utakauka. Ishia hapo, mtu wa Mungu. Mungu akubariki sana.
Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Tai wangapi hapo?
Wawili,
Hapo kuna tai wangapi? Somo linasema hila za shetani za siku za mwisho, udanganyifu wa shetani wa siku za mwisho.
wawili. Amina.
Somo letu asubuhi ya leo linasema udanganyifu wa shetani wa siku za mwisho katika vazi la Ukristo. Udanganyifu wa shetani katika siku za mwisho katika vazi la Ukristo. Inahitaji macho ya kiroho sana kugundua. Inahitaji macho ya kiroho sana ndugu zangu kugundua hila za shetani za siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Tutauliza baadaye maswali mahali hapo. Luka hapo, nenda Ufunuo. Nenda Ufunuo 8. Nenda Ufunuo 8. Haya, fungu la 10, 8:10 na kuendelea mbele kidogo. Soma mtu wa Naam.
Ufunuo sura ile ya 8 na ule mstari wa 10 na kuendelea.
Hii habari na ile ni kitu kimoja tu. Ni ile ile tu. Ila kwa namna nyingine inaelezwa, lakini habari lengo ni lile lile, ila kwa namna nyingine. Soma mtu wa Mungu.
Neno la Bwana linasema, malaika watatu wakapiga baragumu,
Linasemaje? Malaika watatu wakapiga baragumu.
nyota kubwa ikaanguka kutoka mbinguni,
Nyota kubwa ikaanguka kutoka mbinguni.
iliyokuwa ikiwaka kama taa,
Halafu hiyo nyota ilikuwa inawaka kama nini?
kama taa, ikaanguka juu ya theluthi ya mito
Kama taa. Ikaanguka juu ya theluji ya mito na juu ya chemchemi za maji.
na juu ya chemchemi za maji. Na jina lake ile nyota yaitwa Pakanga.
Jina lake hiyo nyota inaitwa Pakanga.
Theluthi ya maji ikawa pakanga, na wanadamu wengi wakafa kwa maji hayo,
Sehemu ya maji ikawa pakanga. Halafu wanadamu wengi, si wachache, wakafa. Kwa nini? Kwa maji yale, kwa kuwa yalitiwa nini?
kwa kuwa yalitiwa uchungu. Uchungu.
Uchungu. Bwana asifiwe.
Amina.
Ni ile ile tu, ile ile tu, ni ile ile tu. Msingi wa kitabu hiki hapa, msingi wa Ufunuo sura ya 8 fungu la ngapi? La 10. Naweka msingi. Tumeona kuna nini? Nyota kubwa ilianguka kutoka wapi?
Kutoka mbinguni
Ilikuwa inawaka kama nini?
kama taa,
Zaburi ya 119 fungu la 105. Neno la Mungu linasema neno lako ni nini?
ni taa ya miguu yangu
Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia zangu.
zangu,
Neno la Bwana si kama taa. Tunaanzia hapo. Neno la Bwana sio kama taa, ila neno la Bwana ni nini?
ni taa,
Ni taa moja kwa moja. Sasa hii nyota yenyewe ilitokea inawaka kama, naomba zingatia maneno haya. Zaburi 119 fungu la 105, neno la Bwana si kama taa, ila neno la Bwana ni nini? Ni taa moja kwa moja. Kwa kuwa sasa neno la Bwana ni taa moja kwa moja. Bwana asifiwe. Ikaonekana sasa nyota nyingine inawaka, inaanguka. Halafu hiyo nyota, kumbuka, haitoki kuzimu, inaanguka kutoka wapi? Kutoka mbinguni. Halafu ukiangalia inawaka kama nini?
Kama taa.
Si unaweza ukaipokea? Eh?
Ndio.
Kwanza inatoka wapi? Sifa ya kwanza.
Inatoka mbinguni.
Yaani hii nyota haina sifa mbaya hata kwa kuiangalia. Yaani kwa kuiangalia tu Mwinjilisti Francis, nikwambie hii nyota haina sifa namna gani? Mbaya. Mwinjilisti Elisha, unaelewa kwa makini? Hii nyota kwa kuiangalia haina sifa. Leo nahitaji tujadiliane kidogo somo la leo hapa mbele. Unapoiangalia inawaka kama taa, kumbe ndio kusema inaigiza taa. Jambo la kwanza sema hapo taa. Jambo la pili nyota. Jambo la pili nani?
Ni nyota.
Nyota. Fungua hapo hapo Ufunuo hapo hapo 22. Fungua tu Ufunuo hapo hapo. Fungua Ufunuo hapo hapo kwa sababu kuna jambo lingine hapo tumeliona tena. Kuna habari ya nini? 22 fungu 16. Nyota.
Ufunuo sura ya 22 mstari wa 16.
Ufunuo 22:16.
Mimi Yesu
Unachambua maneno mawili, taa, tumeshaweza kuongea habari ya taa. Sawa?
Ndio.
Halafu kuna nyota.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Haya, twende. Endelea kusoma.
Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu
Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu
kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa.
kuwashuhudia mambo hayo katika makanisa.
Mimi ndimi niliye shina
Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi,
na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi.
Aha. Mimi Yesu ni nyota ya kung'aa ile ya nini?
Ya asubuhi.
Ile ya asubuhi. 14:12 Isaya. 14:12 Isaya. 14:12 Isaya. Baadaye turudi kule nani Ezekieli, alafu nauliza maswali.
Isaya 14:12.
Isaya 14, yaani unagundua nini kwenye maandiko haya? Ndio maswali nitakayokuja kuwauliza hapa. Maana ni hila za shetani za siku ya nini?
Za mwisho La Ukristo.
Za mwisho katika vazi la nini? La Ukristo. Soma mtu wa Mungu.
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
ewe nyota ya alfajiri,
ewe nyota ya alfajiri,
mwana wa asubuhi.
Hapo kuna kazi kweli kweli. Hapo kuna kazi kweli kweli.
Kweli kweli.
Tunakuta nyota nyingine iko mahali hapa. Nyie mtaniambia, nyie mtaniambia. Nitafundisha somo hili, nataka nijue kama mlishika vizuri. Haya masomo ya unabii. Bwana Yesu asifiwe. Au maana yake masomo ya mafumbo.
Amen.
Sawa jamani?
Ndio.
Jinsi ulivyoanguka kutoka wapi?
Kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri.
Naam. Kuna nyota hapa inaitwa kwanza, ina sifa, imeanguka ikitokea wapi? Kuzimu, si ndio?
Hapana.
Ni kuzimu.
Hapana.
Imetoka wapi?
Mbinguni.
Halafu
Ewe nyota ya alfajiri,
ni nyota hiyo inaitwa nyota ya alfajiri. Halafu hiyo nyota ni mwana wa asubuhi.
mwana wa asubuhi.
Rudi tena Ufunuo 22:16.
No.
Rudia tena hapo Ufunuo 22:16, hapo weka akilini. Ndio kuuliza maswali.
Ufunuo 22:16 anasema, mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa.
Ufunuo 22:16 anasema, mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia mambo haya katika makanisa.
Mimi ndiye niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa
Mimi ndiyo shina la mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi.
ya asubuhi.
Haya, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Twende Ezekiel. Twende Ezekiel. Tuliko soma ile fungu letu la Ezekiel 10 na ngapi?
17.
Ezekiel 17 tumekuta wako tai wangapi?
Wawili.
Tai wangapi?
Wawili.
Wote ni wakubwa. Wote ni wakubwa. Tai mkubwa alifika wapi? Lebanon. Akakitwaa kilele cha nini?
Cha mzabibu.
Cha mzabibu. Bwana asifiwe.
Amina.
Soma maandiko yanaeleza habari hii. Bwana asifiwe.
Amina.
Tuangalie mambo haya. Ndio nimwambia leo sihubiri, leo nafundisha. Leo sihubiri isipokuwa nafanya nini? Nafundisha. Hebu rudia ile fungu la kwanza hapo. Hiyo nani hiyo? Hiyo rudia tena hapo.
Ezekieli sura ya 17 mstari wa kwanza.
Ezekiel. Naam. Naam.
Neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, tega kitendawili, ukawaambia nyumba ya Israeli mithali, useme, Bwana Mungu asema hivi, tai mkubwa mwenye mabawa makubwa na manyoya marefu katika mabawa, mwenye kujaa manyoya yaliyo ya rangi mbalimbali, alifika Lebanoni, akakitwaa kilele cha mwerezi, akakikata kitawi kilicho juu katika vitawi vyake, akakichukua mpaka nchi ya biashara, akakiweka katika mji wa uchuuzi.
Ndiyo. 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 Tai mkubwa. Ndiyo. Manyoya marefu. Naam. Ndiyo. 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 Naam. Zaburi 80 fungu la 7 na kuendelea chini kidogo. Zaburi 80 fungu la 7 na kuendelea chini kidogo. Huyu tai alifika Lebanoni akatoa nini? Anaposema Lebanoni maana anaongelea habari ya mashariki ya kati, ndio tafasiri yake.
Zaburi sura ya 80 mstari wa kwanza na kuendelea, anasema, wewe uchungaye Israeli usikie.
Naam. Naam. Anasema wewe uchungaye Israeli. Umesoma Zaburi 80 fungu la 7 na kuendelea.
87 anasema, E Bwana wa majeshi, uturudishe, uangazishe uso wako, nasi tutaokoka.
Naam. Ee Bwana wa majeshi, uturudishe. Soma.
Ulileta mzabibu kutoka
Ulileta mzabibu kutoka wapi?
Misri, ukawafukuza mataifa, ukaupanda.
Naam. Ukawafukuza mataifa, ukaupanda.
Ulitengeneza nafasi mbele yake, nao ukatia mizizi sana,
Naam. Ishia tu mahali pale, ukatia mizizi sana. Soma kidogo mbele kidogo.
ukatia mizizi sana, ukaijaza nchi.
Ukatia mizizi sana kwa mzabibu, uliuleta kutoka wapi? Ulileta mzabibu kutoka Misri, ukawafukuza mataifa, ukaupanda huo mzabibu, ukatia nini sana?
Misri mizizi.
Mizizi sana. Endelea.
Milima ilifunikwa kwa uvuli wake, matawi yake ni kama mierezi ya Mungu, nao uliyaeneza matawi yake hata baharini, na vichipukizi vyake hata kunako mto.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Kwa nini umezibomoa kuta zake?
Sasa ulileta mzabibu kwa upande ukastawi ukakua sana, lakini kwa nini tena umebomoa kuta zake? Umeondoa ulinzi juu ya mzabibu wako huo ambao uliuleta ukaupanda. Kwa nini umeondoa nini?
Kuta zake wakauchuma wote wapitao njiani.
Soma. Sasa wanauchuma wote wanaopita njiani.
Nguruwe wa msituni wameuharibu,
Hao ni maadui. Nguruwe wa msituni wanauharibu, hayawani wa kondeni wanautafuna.
na hayawani wa kondeni wanautafuna. Ee Mungu wa majeshi, tunakusihi urudi, utazame toka juu, uone, ujilie mzabibu huu.
Ee Mungu wa majeshi, tunakusihi urudi. Na ishia mahali pale. 32 fungu la 9 na kuendelea. Torati 32 fungu la 9 na kuendelea. Huyu tai mkubwa kumbe alifika Lebanoni akachukua kinini? Kilele cha mwelezi akakipanda, lakini baadaye tunaona anaondoa kuta, anabomoa kuta, alafu ngedere wanachuma, hayawani wanautafuna. Soma 32.
Kumbukumbu la Torati 30 sura mstari wa 9.
Naam, na kuendelea.
Na Bwana Mungu wako atakufanya uwe na wingi.
Naam, 32 fungu la 9. Soma. Maana sehemu ya Bwana.
32 mstari wa 9 anasema, kumbuka siku za kale,
Naam. Zaburi Torati 32 fungu la 9. Maana sehemu ya Bwana ni watu wake, Yakobo ni pule ya urithi wake. Alimkuta katika nchi kame na katika jangwa tupu litishalo. Alimzunguka akamtunza, akamuhifadhi kama mboni ya jicho, mfano wa tai. Mfano wa nani?
watai
Kumbe Mungu aliingia mfano wa nani? Wa tai, ataharakishaye kiota chake na kupapatika juu ya mbawa zake. Alikunjua mbawa zake akamtwaa, akawachukua juu ya mbawa zake. Bwana peke yake alimuongoza, wala hapakuwa na Mungu mgeni. Hapakuwa na tai wa pili, ndio maana yake. Hapakuwa na Mungu mgeni pamoja naye. Alimpandisha mahali pa nchi palipoinuka, naye akala mazao ya mashamba, akamnyonyesha asali iliyotoka jabarini na mafuta yaliyotoka katika mwamba na gumegume, siagi ya ng'ombe na maziwa ya kondoo, pamoja na mafuta ya wanakondoo, kondoo waume wa Kibashani na mbuzi na unono na ngano ya iliyo nzuri. Ukanywa divai, damu ya mizabibu. Lakini Yeshuruni, Yeshuruni manake ni Israeli, lakini Yeshuruni umenenepa, alinenepa akapiga teke, Umewanda, umekuwa mnene, umewanda, ndipo ukamuacha Mungu aliyemfanya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mafungu haya yanatosha kujitosheleza, kujieleza. Tunaanza sasa Ezekieli 10 na ngapi?
17.
17 fungu la kwanza na kuendelea. Tunaona hapo wako tai wangapi?
Wawili wakubwa.
Wawili wakubwa. Tai wa kwanza alifika Lebanoni akachukua nini? Mzabibu ule, sawa?
Ndio.
Akaupanda. Baadaye mzabibu tumeona ukakua, ukakua, ukakua. Baadaye tena akatokea tai mwingine. Ulipomuona ukapinda mizizi, ukamwelekea na yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nini tofauti ya tai hawa? Kwanza tai hawa wanawakilisha nini? Jambo la kwanza. Tai hawa kwanza wanawakilisha nini? Tai wangapi? Wawili. Nataka majibu. Nataka majibu. Tai wawili hawa. Tai wa Ezekiel 17 fungu la kwanza mpaka la 6 na tai mwingine Ezekiel 17 fungu la 7 na kuendelea. Hawa tai wawili wanawakilisha nini? Nataka majibu. Charles. Hey, sasa najua. Karibu sana. Karibu.
Bwana
Wakati wote.
wakati wote.
Bwana mwema.
Yule tai wa kwanza ambaye manyoya yake ni ya rangi tofauti anamwakilisha Mungu, na pia yule tai mwingine ambaye manyoya yake ni meupe pia anamwakilisha Shetani.
Mungu ambariki sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jamani, unafurahisha sana mtoto wewe. Mungu akubariki sana.
Amina.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Ametuambia hawa tai wangapi?
Wawili.
Wawili. Tai wa kwanza ametuambia anamwakilisha nani?
Mungu.
Mungu. Tai wa pili ametuambia anamwakilisha nani? Shetani.
Shetani.
Bado kuna swali lingine la pili. Sasa wote ni wakubwa. Wote ni wanani?
Ni wakubwa.
Mzee wa kanisa, wote ni wakubwa. Hawa tai wote ni wa nini?
Ni wakubwa.
Wote ni wakubwa hawa tai. Ndio maana uone watu wanapodanganywa na mafundisho ya Ibilisi siku za mwisho. Maana unapoangalia kwanza wote ni tai. Unaweka tiki, wote ni tai. Jambo la pili, wote ni wa nini tena?
Ni wakubwa.
Ni wakubwa, tiki. Ila ukiangalia kwa makini sana iko tofauti. Ukiangalia kwa makini sana iko tofauti inayowatofautisha. Nataka mniambie tofauti hii. Naam,
Bwana ni mwema
Wakati wote.
wakati wote.
wakati wote.
Bwana ni mwema.
Bwana ni mwema.
Tofauti ni hapa ambayo nimeweza kuiona. Huyu tai wa kwanza, nasoma hapa hivi, nasema tai mkubwa mwenye mabawa makubwa na manyoya marefu na aliyejaa manyoya yenye rangi mbalimbali alikuja Lebanoni na kuchukua sehemu ya juu ya mwerezi.
Soma hapo.
Huyu tai tunaweza kumuona kwamba ni mkubwa ndio, na huyu mwingine ndio ni mkubwa, lakini huyu tai yeye ana manyoya marefu na yamejaa manyoya yake na pia ana rangi mbalimbali, lakini huyu tai huyu
Ndio. Soma wa pili wote tumuone kama anatofautiana tujue, alafu tuambie tofauti yake.
akaja tai mwingine mkubwa mwenye mabawa makubwa na manyoya,
Haya, jambo la kwanza. Huyu tai wa kwanza sifa yake ana mabawa, kwanza ni mkubwa, si ndivyo?
Ni mkubwa, ndio.
Ni mkubwa tiki, sawa? Si ndivyo hivyo?
Ndio. Ndio.
Ni mkubwa tiki.
Ndio.
Alafu mabawa yake makubwa tiki, sawa?
Ni makubwa. Ndio.
Manyoya marefu tiki.
Ni marefu.
Wote wanafanana. Si ndivyo hivyo?
Ndio. Ndio.
Alafu
lakini huyu hapa hana rangi mbalimbali kama huyu tai wa kwanza.
oh, mpeni amina.
Amina.
Nahitaji akili sana. Nahitaji namna gani?
Akili sana.
Francis, inahitaji namna gani?
Akili sana.
Akili sana. Ukiangalia sifa zinafanana. Wote ni tai, jambo la kwanza. Wote ni wakubwa. Wote wana manyoya ya namna gani? Marefu.
Marefu.
Tofauti na kuja ya kwamba huyu tai wa kwanza manyoya yake yana rangi namna gani?
Mbalimbali.
Mbalimbali. Huyo mwenye rangi manyoya yenye rangi mbalimbali ndiye anawakilisha nani sasa pale?
Mungu.
Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hivyo leo watu wameshindwa kutofautisha, wanashindwa kutofautisha wanapoangalia nabii wa uongo na nabii wa nini na nabii wa kweli, wanaona wote ni wanini?
Wa Mungu
Wote ni manabii. Jambo la kwanza, wote ni manini?
ni manabii,
Ni manabii. Jambo la pili, wote wanafanya nini? Wanatabiri. Jambo la tatu, unabii unaotabiriwa unatimia. Kama ni wagonjwa wanafanya nini?
wanapona.
Wanaponywa. Sasa unagunduaje hapo sasa? Wewe huwezi ukaogopa. Elisha, wewe uogopi? Wewe uogopi? Eli, wewe uogopi? Maana nabii huyu ni nabii wa uongo na huyu ni nabii wa nini?
Wa kweli,
Wa kweli. Unawatambuaje sasa? Unawatambuaje? Maana kama ni kutabiri, wanatabiri wote. Kwanza, nabii wa uongo, hakuna nabii wa uongo anayekuja anasema jamani, mimi ni nabii wa nini?
Wa uongo
Na nabii wa uongo. Anakuja akasema Bwana asema. Bwana asema. Nataka nikwambie Bwana asema. Lakini kumbe sio nani?
sio Bwana
Kuna vazi, iko siri nyingine iliyofanyaje? Iliyojificha.
iliyojificha.
Hapa ndipo ambapo inahitaji watu wa Mungu wasome sana nini?
Vitabu
Vitabu, Biblia wasome sana. Ukisoma kwa haraka haraka nakumbuka pale mwanzoni. Leo mnaongea tu kwamba manyoya mbalimbali sio ni nini, lakini nakumbuka pale mwanzoni mlifeli mtihani. Leo mmepata kwa sababu mshafanya tayari.
shajifunza
Mshajifunza. Huu nabii ukiwapelekea watu wengine ambao somo hili hawajawahi kusikiliza, wanakuambia tunalingana wote. Wako sawa wote. Maana wote ni tai, wote ni wakubwa, wana manyoya marefu wote. Kumbe kuna siri nyingine inayoitwa nini? Nini? Rangi mbalimbali. Ndiyo maana Biblia unapopima leo imani mbalimbali duniani hapa, Biblia ikasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao washikao amri za Mungu na imani ya nani?
Ya Yesu.
Imani ya Yesu. Leo manabii wengi mno. Ndiyo maana unaona leo watu wanauziwa mchanga. Yaani kwa kweli jamaa analeta tripu ya gari, magari yale makubwa, ile mende, magari makubwa yale. Wanawake kwenye uwanja wa kanisa kama hapo mchanga wetu hapo. Mchanga unawekwa mahali pale unamwagwa pale. Halafu mtu anakuja na kijiko, kijiko kile cha kulia nini?
Wale
Wali kile. Anachota 10,000 10,000. Na watu wamepanga mstari, wanagombania nini?
changa.
Mchanga. Hapo naambiwa jamani, mchanga huu kwa sehemu moja. Kama ni dukani ni wapi? Ni dukani. Mchanga huu kama ni dukani, dukani. Kama ni maduka matano, chukua vijiko vingapi? Vitano. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mtu analeta kokoto, anamwaga kokoto mahali pale. Halafu anaanza kuuza kokoto ngapi ngapi? Moja moja.
Moja 10,000.
10,000 10,000. 10,000 10,000 kila nini? Kila kokoto. Bwana Yesu asifiwe. Hivi nyinyi hamuoni mambo haya yanayoendelea duniani leo?
Amina.
Mambo ya ajabu sana. Mambo ya ajabu sana. Lakini angalia pia Yesu alishatabiri akasema manabii wengi wa uongo watatokea kwenye dunia hii na watafanya miujiza. Tiki hapo kwanza. Kwanza manabii tiki. Sawa?
Ndio.
Nilikuwa naandika. Kwanza ni manabii, sawa? Namna gani? Tiki. Sawa? Wote ni manini kwanza? Wote manabii, tiki.
Manabii
Miujiza wote watafanya, wa Yesu watafanya, na wa uongo watafanya nini?
watafanya.
Watafanya, tiki. Sasa wewe sasa hapo unapimaje? Kama sasa hapa napimaje hapa? Sasa hapa napimaje? Maana wote ni nini? Ni manabii. Miujiza nilipeleka mgonjwa wangu amepona.
Walimwombea kwa jina la nani? Kwa jina la Yesu. Yesu akaweka nini? Kodi. Ndio nasema kodi. Akaweka kodi. Yesu aliweka kodi ngapi? Kodi mbili. Kodi ya kwanza akasema manabii wengi wa uongo wanatokea, watafanya wapi? Miujiza.
Miujiza.
Unaona? Na kupitia miujiza hiyo watadanganya watu wengi.
Wengi.
Akaendelea mbele akasema kwamba yamkini hata wanani? Hata wateule.
Wateule.
Wewe huwezi kuogopa. Yamkini hata wanani?
Wateule.
Alipoweka hilo, baadaye sasa akaweka key, akaweka kodi ya kutambua. Sema lakini sio wote wanaoniita Bwana Bwana. Key ya kwanza. Hiyo key ya kwanza aliposema hivyo haikueleweka sana. Sio wote wanaoita nini? Bwana Bwana.
Bwana Bwana.
Sasa Yohana wa Ufunuo. Sio wa Ufunuo. Ile Yohana. Sawa? Sasa Yohana yeye sasa akaja akaweka sio nani, sio Ufunuo. Waraka wa pili 2 fungu la kwanza. Sasa yeye ndiyo kabisa akaweka wazi nini? Kodi hiyo. 2 fungu la kwanza soma mpaka la 4.
Waraka wa Yohana wa pili,
Anza fungu la 4. Anza fungu la pili 2:2 mpaka 4. Waraka wa kwanza wa Yohana 2 fungu la pili mpaka la 4.
neno linasema, naye ndiye kipatanishi kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote.
Soma. Naam. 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 Soma, soma.
Na katika hili twajua ya kuwa,
Pointi iko hapo. Na katika hili sasa, sio kwa makini watu wa Mungu. Leo uone dunia sasa. Sasa uone dunia inayoenda kinyume. Elisha, naomba nisikie kwa makini. Sawa? Unaambiwa anzia fungu na katika hili.
na katika hili twajua ya kuwa.
Ishia hapo hapo, ishia hapo hapo. Narudia sasa, sio kwa makini sasa hapo. Tunarudia sasa. Ile fungu la ngapi unasoma hilo katika hili?
La tatu,
Sasa hilo fungu la tatu, kila mmoja aweke alama kwanza hapo. Turudi nyuma kidogo. Haya, manabii wa uongo wanatokea duniani. Sawa?
ndiyo,
Jambo la kwanza, wote ni manani?
ni manabii,
Wote ni manabii. Sawa? Na wote wanasali kwa jina la nani?
ndiyo,
La Shetani.
la Yesu.
La Shetani.
Hapana, la Yesu.
Hivi ushakuta nabii wa uongo anasema kwa jina la Shetani toka pepo, anasema hivi.
Hapana,
Yaani nabii wa nani? Anavaa vazi la nani?
la Ukristo,
La Kristo, ile nabii wa uongo. Na akianza kuomba, anaomba kwa jina la nani?
la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Haya, nabii wa uongo, jambo la kwanza. Haya. Kwanza ni manabii wa Yesu wanaitwa manabii. Wa Shetani na wao pia ni manani?
Ni manabii.
Manabii. Unasifiwe. Sasa ya uongo, sasa ya uongo tayari umeshajua.
Amen.
Ila tu ni manabii.
Ndio.
Hiyo ya uongo tayari umeshafanisha sasa hapo.
Mashajua
Umeshabainisha kama hawa ni wa uongo. Ila wote ni manani?
ni manabii,
Manabii. Sawa? Haya ni manabii. Hawa na wao ni wanani?
ni manabii.
Manabii. Wanaombaje? Wanaomba wote kwa jina la nani?
La Yesu,
Kwa jina la Yesu. Hapo ndo kuna shida kubwa sasa. Yaani hapo ndo kuna shida kubwa mno sasa. Maana na wao tena wanaomba tena kwa jina la nani?
la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe.
Amina.
Ila ukiwa makini, unapokuwa uko makini, ukifuatilia kwa makini maombi yao, hiyo Yesu yao watu wanaotaja, ukiwa makini kuangalia kama yale manyoya ya rangi namna gani mbalimbali, unagundua kwa jina la Yesu.
Mbalimbali
Yaani Yesu haifanyi nini?
Haitamki.
Haifanyi nini?
Haitamki.
Haisemwi Yesu.
Yesu.
Kwa jina la Yesu. Sasa kwa sababu umesikia nini tu? Wewe ni Yesu. Ila ukiangalia kwa kweli, kumbe umepigwa changa la nini hapo?
La moto.
Changa la moto mahali pale. Haya. Manabii wa uongo kwa jina la Yesu. Miujiza wanafanya nini tena?
wanafanya,
Wanafanya. Wagonjwa wanapona. Na biashara zinafanya nini?
zinaenda.
Zinafunguka.
Tunawajuaje sasa? Yesu akasema sio wote, lakini wanaoniita Bwana Bwana sio wote. Kumbe hata hao wanasema kwa jina la Yesu. Kumbe tena kuna wengine kabisa wanaita kabisa namna gani? Halisia. Maana anasema sio wote wanaoniita nani?
Bwana.
Bwana Bwana. Kumbe kuita sio hoja. Maana anasema sio wote wanaoniita Bwana Bwana. Haya. Akasema sasa sio wote. Sasa mtawatambuaje sasa? Ndio hiyo sasa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 2 fungu la ngapi?
La tatu.
La 3. Akasemaje? Rudia sasa hapo.
Na katika hili twajua ya kuwa
Hiyo ndio point sasa. Kwamba kupitia hili, kupitia kipimo hiki ndiyo tunajua. Kupitia kipimo hiki, kupitia hili ndiyo tunajua hili ni nini. Soma.
tumemjua yeye ikiwa tunashika amri zake.
Na ikiwa tunashika amri zake.
Yeye asemaye nimemjua,
Yeye anayesema nimemjua, halafu anasema ziliishia msalabani, huyo ni muongo, wala kweli haimo ndani yake.
wala hazishiki amri zake, ni muongo, wala kweli haimo ndani yake. Lakini yeye alishikaye neno lake, katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli.
Lakini anayeshika neno lake, katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, fanya research.
Amen.
Makanisa yote haya, manabii wote hawa wanapinga amri kumi za nani?
Za Mungu.
Za Mungu. Usihangaike sana. Wanapinga amri kumi za nani?
Za Mungu.
Wanakwambiaje? Yeah. Yesu alisema Agano Jipya tumepewa amri ngapi tu?
Amri mbili:
Amri mbili tu za upendo. Iko andiko linasema amri mpya na wapeni, mfanye nini? Swali la msingi.
mpendane,
Kwani swali la msingi. Yesu anasema amri mpya na wapeni, mfanye nini? Tena ameandika wapenzi, siwaandikie amri namna gani?
mpendane
Amri mpya. Ni ile ile ya toka zamani. Hiyo ni changamoto tu hapo. Utakuwa akili ya nini? Ya ufahamu. Kwa nini? Maana hiyo amri ya upendo sio amri mpya. Yesu akauliza siku moja, Bwana, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako namna gani?
kwa moyo wako wote
Na jirani yako kama nini?
kama nafsi yako,
Akasema kama hii ndio amri ya kwanza tena iliyo kuu, na ya pili nayo yafanana nayo, nayo ni hii, na jirani yako kama nini?
kama nafsi yako.
Maana yake, sikia kwa makini, mwalimu, katika Agano Jipya ni amri ipi iliyo kuu? Hapana, mwalimu, katika Torati. Mbona kwa makini? Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Anaongelea Torati. Torati maana yake agano la wapi?
Kaka
La kale. Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Anaulizwa na Yesu anatoa majibu ya Torati. Anasema amri ya kwanza inasema mpende Bwana Mungu wako. Amri ya pili inasema mpende jirani yako. Kwa hiyo kumbe inayosema amri mpya na wapende mpendane sio nini? Sio mpya hiyo. Hiyo sio nini? Hiyo sio mpya. Maana ni ile ile ilikuwepo kutoka wapi? Kwa hiyo Yesu anarudia. Sasa maana yake kwa nini Yesu amesema mbili? Chini yake akasema kwamba katika amri hizi mbili zinategemea Torati yote na manabii.
yote
Katika amri hizi mbili zina combine nini? Biblia yote. Maana Biblia yote inajaa habari ya nini? Habari ya upendo. Maana yake nini? Amri kumi zilipotolewa, zimetolewa amri kumi zilitolewa kwenye vibao vingapi? Vibao viwili.
miwili,
Kibao cha kwanza kina amri ngapi?
sita, nne, sita.
4. Kibao cha pili amri ngapi? 6. Maana yake kibao cha kwanza ndio upendo kwa Mungu, kinaongelea mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya wapi?
Ya Misri,
Ya Misri, usiwe na miungu mingine ila nani?
ila mimi kwa Mungu
Mimi. Kinaongelea upendo kwa nani? Kwa Mungu. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Kinaongelea upendo wa Mungu na mwanadamu, sio mwanadamu na mwanadamu, no, Mungu na nani?
na mwanadamu,
Mwanadamu. Usiwe na miungu mingine ila unipende mimi. Unaona? Usiabudu nini?
miungu mingine
Miungu mingine. Usifanye sanamu ya kufanya nini? Ya kuchonga iliyoko juu mbinguni wala wapi?
na kuchonga
Duniani. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu
wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikumbuke siku ya Sabato ifanyeje? Uitakase. Unajua watu Sabato sio ya Wasabato.
Uitakase
Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Sio Sabato ya Wasabato, ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Kwa hiyo hiyo inataja Mungu na nani?
Wako na mwanadamu
Inaishia kwa amri ngapi? Amri nne. Ndio zinabeba, ndio hiyo sasa nasema ya kwanza ni hii. Ndio kule Mathayo sema ya kwanza ni hii, mpende Bwana Mungu wako.
wako
Kwa hiyo ukimpenda Bwana Mungu wako, utamtimizia Bwana Mungu wako mambo mangapi? Mambo manne yanayobeba amri moja ya nini? Ya upendo.
upendo
Amri ya upendo kwa Mungu inabeba mambo mangapi? Manne. Amri nne. Unahama hapo, inaingia amri ya ngapi? Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii. Anaposema ya pili, maana yake anataja ubao wa ngapi? Ubao wa pili.
wa pili
Amemaliza kuongea ubao wa ngapi? Wa kwanza. Sasa anaingia ubao wa pili. Ubao wa pili, amri pia ziko mahali pale. Sasa hizo ubao wa pili ni mwanadamu na nani? Na mwanadamu.
na mwanadamu,
Usiibe, usizini, usimshuhudie jirani yako nini?
uongo
Uongo. Waheshimu baba na nani?
na mama yako,
Na mama yako. Unaona hapo ni mahusiano ya nani sasa hapo?
na mwanadamu kwa mwanadamu na mwanadamu.
Mwanadamu na nani? Usitamani mfanyakazi wa nani? Wa jirani yako. Ziko ngapi pia hapa sasa? 4, 6.
Sita.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo katika sita hizi unapocompile sasa unapata amri ngapi?
10
10. Au kigawa hivi ni ngapi?
ni 2.
Ni 2. Ubao wa kwanza 4, ubao wa pili 6. Ndiyo Yesu anajibu in short, mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Si katika Agano Jipya, katika Torati anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Manake anaongelea ubao wa ngapi? Wa kwanza. Ulio na amri ngapi? 4. Na ya pili yafanana nayo, anaongelea ubao wa ngapi? Wa pili. Ulio na amri ngapi? 6. Sasa ndiyo Yohana anasema katika hili twajua ya kuwa tumemjua nani?
Yeye
Ikiwa tunashika nini?
amri zake.
Amri zake. Sasa Yohana ndiye amekufa mwaka wa 100 AD. Maana ni kwamba ndiyo mwanafunzi aliyefanya finishing ya kuandika. Hawa akina Yohana hawa. Sawa? Hakuna tena mtume mwingine aliyeandika wa mwisho kama nani? Kama Yohana. Sasa Yohana anaandika, Yesu amekufa huko karne kabisa ya kwanza huko. Mwanzoni mwa karne ya ngapi? Ya kwanza. Na yeye hata kile ni karne ya kwanza. Lakini mwanzoni amekufa. Kama alikufa msalabani, akakomesha nini? Amri za nani? Za Mungu. Huyu anaandika mwishoni, Yesu alishakufa siku nyingi, akapaa, akaenda wapi? Akaenda mbinguni. Ila narudia kwamba katika hili ndugu zangu, katika hili yaani najua nafikiri naona kama naelewa mimi peke yangu tu. Wangapi wanaelewa? Hebu basi Mungu awabariki sana. Tuko pamoja. Kwamba katika hili, hebu rudia kwa makini. Katika hili, rudia wote pamoja.
Katika hili, katika hili
Katika hili, yani kupitia jambo hili, usihangaike. Wewe leo tembea, hawa manabii wa uongo wanakuambia tu yote yalikwisha, muamini Yesu. Nataka nikwambie ndugu yangu, leo Yesu yuko hapa. Wanakataa katakata amri kumi za nani? Katika hili usiangalie miujiza, usiangalie miujiza, usiangalie jina nabii. Wote ni wanani? Manabii. Wote wanafanya nini?
miujiza.
Miujiza. Haya, tuame kidogo hapo. Rudi hapo nani? Isaya 14, fungu la 12. Swali lingine liko hapa. 14.
Isaya 14:12.
Naam, rudia hapo, soma.
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi.
ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, Jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliowaangusha mataifa.
Naam, ewe uliyewaangusha wanani?
Mataifa.
Uliyewaangusha wanani?
Mataifa.
Mataifa. Leo huyu anayesema hapa, hii ni nyota, lakini nyota hii imeangusha manini? Mataifa.
Mataifa.
Leo anaposema mataifa, nyota hii imeangusha mataifa, maana inakuja inawaka kama nini?
Kama taa
Kama taa. Tumesema taa ni neno la nani?
La Mungu.
Neno lako ni nini? Ni taa.
Ni taa
Sio kama taa, ni taa moja kwa moja. Ila hii nyota ikaja, Ufunuo umetuambia nyota kubwa ikaanguka kutoka wapi?
Mbinguni
Ilikuwa inawaka kama nini?
Kama taa
Sasa ubaya sasa wa nyota hii ikaanguka juu ya theluji ya nini?
Ya mito.
Ya mito. Na theluji ya mito ikapiga ikatoa nini?
Uchungu.
Pakanga, uchungu. Kusoma Isaya Yeremia 9:15 maandika mahali pale, pakanga ni uchungu. Ile nyota ilipodondoka ikatia nini?
Uchungu.
Uchungu. Bwana asifiwe. Soma hiyo nani Yeremia niliyokuambia hiyo. Angalia hiyo nani?
Yeremia 9
15. Soma hapo.
Neno la Bwana linasema, basi Bwana wa majeshi,
Naam. Basi Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, asema hivi, tazama nitawalisha nini?
Mungu wa Israeli, asema hivi, tazama nitawalisha pakanga, pakanga, naam watu hawa, nami nitawapa maji ya uchungu wayanywe.
Pakanga. Naam. Watu hawa nitawapa maji ya nini? Ya uchungu wanywe. Maana ni adhabu. Watu waliomwacha nani? Mungu anawapatia maji ya nini?
Ya uchungu.
Lakini neno la Mungu hili haliitwi pakanga. Maneno yako ni matamu kama sega la nini? La asali. Nikayaona nikayala. Neno limefanya nini? Limeandika hivyo. Neno lako ni tamu kama sega la nini? La asali. Ila sasa neno hili sasa lenyewe ni tofauti hilo. Ile nyota sasa, ile nyota iliyoanguka kutoka mbinguni ikaanguka ikachafua hali ya hewa. Maana yake inachafua neno la nani?
La Mungu.
Neno la Mungu linakuwa na uchungu, linakuwa pakanga. Na kweli leo neno la Mungu limekuwa pakanga, limekuwa chungu sana, limeharibu sana maisha ya watu. Watu wengi leo wamekuwa mateka wa wachungaji. Ndoa nyingi zimeharibika, nyingi sana zimeharibika ndoa nyingi. Kwa nini? Maana wanawake wake wa waume, wanawake wengi, wake za watu wengi wamekuwa mateka wa nini?
Wachungaji.
Lakini kwa nini? Kupitia neno la nani?
La Mungu.
Hilo sio neno la Mungu, ni pakanga. Limeleta hii dini leo, dini zimeleta matokeo ya ajabu sana dini hizi leo. Matokeo ya ajabu sana dini. Ndio maana watu wengi tu kwa kuwa hawana elimu ya dini, inafika mahala fulani wanasema mimi dini sitaki kusikia habari ya dini. Sitaki kusikia habari ya dini mimi. Huo ni upuzi. Akiangalia maisha ya mama fulani, akiangalia maisha ya mtu fulani, watu wanawake imefikia mpaka hatua fulani wanauza nyumba. Mama mmoja akajengewa nyumba, mtoto wao akajengewa nyumba, mama mjane akajengewa nyumba na mtoto wake. Mtoto wake anakaa mbali, kamjengea nyumba mama, mtoto kwenye kupanga. Baada ya nyumba anakwenda kutoa sadaka kwa nani? Kwa mchungaji. Namtolea Bwana. Hivi kweli inaingia akili jamani? Namtolea nani? Namtolea Bwana. Lakini nafikiri nini? Ili amtolee Bwana, maana yake amepewa neno zitongo, neno ambalo sio halisi, limemharibu haribu. Mpaka anakwenda kusalenda nini? Nyumba kwa mchungaji, namtolea Bwana. Mchungaji lenyewe wala sio mchungaji, lina bila nini? La uongo. Mama alisalenda mpaka hati akabidhi hati. Ndio jambo la kweli. Baadaye sasa yule kijana sasa ndo akajua kwamba anashangaa tena mama yake tena amefanya nini tena? Amerudi kupanga. Sisi wenyeji wetu sio wa mbinguni, sio wa duniani hii. Wenyeji wetu ni wa wapi? Sasa wewe mchungaji, si ndio kabisa umekuwa mfano?
Maana angekuwa mfano kabisa wenyeji wao wetu uko wapi? Mbinguni. Mfano huo ungeweza kwa nani? Lakini leo angalia wachungaji hao hao manabii wa uongo. Washiriki wamedanganywa, watu wamedanganywa. Mtoleeni Bwana, toa nini nini, nataka maombi, mtole, toa sadaka. Nataka maombi, toa sadaka. Nataka nini, toa sadaka. Watu walimtolea, halafu mchungaji zaka hizo hizo anachukua mchungaji anakwenda kujenga nini? Hoteli. Ya kujenga nini? Guest. Hivi kweli ningeweka akilini? Ndio kazi ya sadaka. Ndio kazi ya sadaka. Hasa wanawake, sijui ni nani aliyewaloga. Wanawake sijui ni nani aliyewaloga. Wanawake sijui nani aliyewaloga. Wewe angalia kwenye makanisa haya yote. Walioko mstari wa mbele ni wanani? Sio kama wanaume wa hawamo, na wenyewe wamo tu. Wasio na akili. Na wenyewe wamo tu. Maadamu wanaangalia nini? Miujiza. Katika hili, katika nini? Rudia tena, katika rudia tena, katika hili tunafanya nini?
Katika hili, katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye, ikiwa tunashika amri zake.
Twajua ya kuwa tumemjua yeye ikiwa tunashika amri zake. Endelea. Yeye asemaye,
Yeye asemaye nimemjua,
yeye anayesema nimemjua, hata aje anawaka moto, hata atembee, watu wanafufuka wanapotembea, hata kabla hajaomba watu wanapona. Yaani naomba nisikilize kwa makini. Akitokea mtu hata kabla hajaomba watu wanapona, ikiwa ashiki nini?
Amri
Ni muongo, wala kweli haimo ndani yake.
haimo ndani yake.
Katika hili, hii ndio kodi. Ndio nawapatia kodi. Save hii kabisa. Hii ndio kodi hii. Hii ndio nini?
Ndiyo kodi
Yaani hii ndio kodi. Save kodi. Nawapeni kodi leo asubuhi ya leo. Ukiangalia tu matendo wanafanana sana. Angalia. Wanafanana sana. Rudi kidogo hapa hivi. Haya. Ufunuo sura 22, 20 ngapi? 22:16 tumeambiwa mimi Yesu ndiye ile nyota ya nini? Yenye kung'aa ya nini?
ya asubuhi
Ya asubuhi. Haya, tunahama hapo. Ufunuo na ni Isaya 14:12. Nyota ikaanguka kutoka wapi?
mbinguni,
Jina lake inaitwaje? Nyota ya ngapi?
nyota ya alfajiri, ya alfajiri,
Nyota ya haya, alafu nyota ya nini huko?
ya asubuhi
Sasa hebu hesabu kwa makini. Zote ni nini tena? Haya, twende sasa. Zote ni nini?
ni nyota
Utofauti wake ni kama kule manini, manyoya ya rangi namna gani?
mbalimbali
Hii ni nyota ya asubuhi. Hii nyota ya nini namna gani?
ya alfajiri.
Ina maana yake. Maana yake rudia sasa Isaya. Rudi kule Isaya 12. Isaya 14. Isaya 14:12. Rudia mahali pale.
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni.
ewe nyota ya alfajiri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anayesema hapo ni nani?
Ni shetani.
Ni Shetani. Shetani alianguka. Sio maana kuanguka?
Ndio, ndio
Eh? Sio alishuka kutoka mbinguni. Tena hajashuka. Tena alifanya nini?
alianguka.
Maana alitupwa. Yesu asifiwe.
Amina.
Mtu unaweza kuwa uko juu ya nini? Juu ya mti ukashuka au ukafanya nini? Ukaanguka. Huyo alitupwa. Sawa? Hebu rudi kule, rudi kidogo Ufunuo 12 kwanza. Rudi Ufunuo 12 fungu la 7. 12 fungu la 7.
Anasema
12 fungu la 7. Soma mahali pale. Naam.
kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Naam. Ndio. Ndio.
Yule joka naye akapigana pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Ndio. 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 Ndio.
Yule joka akatupwa.
Yule joka akatupwa kaja shuka. Sawa? Akafanya nini?
Akatupwa.
Alipotupwa, sawa, chini hapa duniani, shuka chini kidogo, endelea.
Anasema nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote.
Naam. Joka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, ndio audanganyaye ulimwengu wote. Manake ulimwengu wote leo umeingia kwenye mafundisho ya nani? Soma mpaka 10 3.
Shetani.
Soma mpaka chini.
Akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Akatupwa hata nchi na malaika zake. Twende.
Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshitaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
Naam. Kutoka mbinguni, soma. Soma. Naam. Mbinguni ni wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu. Naam, ndio. Ametupwa chini. Ndio. Ndio. Ndio.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao.
Ndio. Naam. Na kwa neno la ushuhuda. Hapa ndipo palipo na hekima. Sawa?
Ndio
Ushuhuda wa nani? Yesu Kristo, na imani ya nani?
ya Yesu.
Hawa ndio washikao, hawa ndio masalio. Soma kwa chini pale ameeleza, soma chini, shuka chini, shuka.
Anaendelea kusema, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkaao humo, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa na wakati mchache tu.
Naam. Naam. Twende. Twende. Ndio. Ndio.
Na yule joka alipoona ya kuwa ametupwa katika nchi,
Naam. Sasa alipoona mbinguni sina changu, duniani nimetupwa, kuna wanadamu hapa. Na dili na hawa sasa. Soma sasa.
alimuudhi yule mwanamke aliyemzaa mtoto mwanaume.
Akamuuzi yule mwanamke, kwamba akauzi kanisa. Kanisa la kweli. Akauzi nini?
Kanisa.
Kanisa. Akauzi kanisa la kweli. Soma.
Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai,
Mwanamke yule akapewa mabawa mangapi?
mawili ya tai, yule mkubwa, yule mkubwa.
Ya tai. Yule tai namna gani? Yule tai mkubwa ndio akamfeva mwanamke. Bwana asifiwe.
Amina.
Yule tai ndio akamlinda nani? Yule mkubwa.
Mwanamke
Akapewa mabawa. Aruke aende mpaka wapi?
aende zake nyikani, hata mahali pake.
Nyikani. Maana yake yule joka aliposhuka duniani hapa akaanza kufanya nini? Kusumbuliwa na nini sasa? Kanisa likasumbuliwa, likaingia kwenye mateso, kuteswa kanisa sasa. Likakimbia kwenda wapi? Nyikani. Lilishwe huko. Bwana asifiwe.
Amina.
Litunzwe wapi? Huko. Tai mkubwa akawepo, akakinga nini? Kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo shetani alitupwa. Kule amesema Isaya 10 na ngapi sasa?
14.
14, rudia kule Isaya 14, rudia 14 Isaya.
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
Ametumia ulivyoanguka, kutupwa na kuanguka ni namna gani? Ni kitu kile kile. Ulivyotupwa sio hivi ulivyoshuka kutoka mbinguni. Sawa?
ndio, ewe nyota ya alfajiri, ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa, uliyewaangusha mataifa.
Ehe. Nyota namna gani? Naam. Ndio. Ndio. Ulifanya nini? Nyota namna gani?
Ya alfajiri.
Nyota ya alfajiri. Haya, Isaya ile Ufunuo 8 fungu la 10 anasema malaika wa tatu akapiga baragumu, nyota kubwa ikaanguka kutoka wapi? Sio ikashuka.
Mbinguni.
Ni ile ile tu, ile ile. Akatupwa, sasa akaanguka, akaanguka. Malaika alifanya nini? Ametupwa. Puu. Mpaka hasi yena. Ndio sasa alipotupwa huyo ni Ibilisi. Sasa Ibilisi ana sifa zifuatazo. Hiyo nyota hiyo. Malizia hapo. Hii nyota hiyo. Ufunuo 22 fungu la 16, Yesu anaitwa nyota yenye kung'aa ya nini?
Ya asubuhi,
Ya asubuhi. Hii nyota ya Isaya 14 ni shetani. Na yenyewe inaitwa lakini nyota ya kung'aa, nyota ya namna gani?
ya alfajiri,
Ya alfajiri. Kwa hiyo hii utofauti ni kwamba nyota ya asubuhi, nyota ya nini?
ya alfajiri,
Utofauti ni ya asubuhi na nini?
ya alfajiri.
Huo ndio tofauti wake. Usiangalie nyota, zote zinafanya zinang'aa. Yaani zote zinang'aa. Sawa? Soma 2, Ufunuo. Soma Ufunuo 2. Ufunuo 2. Ufunuo 2.
Mstari wa kwanza,
Soma fungu la 25. Kuendelea mbele kidogo. Mpaka 27.
Ufunuo 2:25 anasema, ila mlicho nacho kishikeni sana, kishike sana hata nitakapokuja.
Naam. Naam. Mlicho kufanya nini? Shike sana, sawa. Soma.
Na yeye ashindaye na kuyatunza matendo yangu hata mwisho, nitampa mamlaka juu ya mataifa, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, kama vyombo vya mfinyanzi vipondwavyo, kama mimi nami nilivyopokea kwa Baba yangu.
Naam. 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 Soma. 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 Naam.
Nami nitampa ile nyota ya asubuhi.
Bwana asifiwe.
Nitampa nyota ya nini?
Ya asubuhi.
Sio ya alfajiri. Nitampa nyota ya nini?
Ya asubuhi.
Huenda ukawa unatembea nyota ya namna gani?
Ya alfajiri.
Ya alfajiri. Mambo yako yote unatembelea nyota ya namna gani?
Ya alfajiri.
Ya alfajiri. Na asubuhi ya leo Yesu anahitaji kuiondoa nyota ya alfajiri. Wale wote ambao wanashinda anawapatia nyota ya namna gani?
Ya asubuhi.
Ya asubuhi. Yesu asifiwe.
Amina.
Tunahitaji kuongozwa na nyota ya asubuhi, hatuhitaji kuongozwa na nyota ya alfajiri. Maana yake ni nini? Ni nyota. Shetani ni mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Aliumbwa na nani? Na Mungu.
Na Mungu.
Ndiyo maana ni nyota. Mwana wa nani?
Wa asubuhi.
Rudia kwenye Ufunuo 14. Rudia mahali pale.
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
ewe nyota ya alfajiri,
ewe nyota ya nini? Ya alfajiri,
mwana wa asubuhi.
mwana wa asubuhi. Asubuhi ni nani? Ni Yesu mwenyewe.
Yesu Kristo.
Kwa shetani ni mwana wa nyota ya asubuhi, ila yeye ni nyota ya namna gani?
Ya alfajiri.
Alfajiri. Nini maana yake hapa? Maana yake ni kwamba miujiza hii yote mnayoiona leo inatendeka. Unapoangalia kanisa la Mungu halina muujiza hata mmoja, lipo lipo tu kama linakufa asubuhi. Ukiangalia makanisa mengi leo yametangulia, yako mbele, yanafanya miujiza mikubwa mikubwa. Ukiangalia hawa ndio na eti watu wa Mungu, eti hawa ndio wana matengenezo. Mbona ukiangalia, mbona kama wapo kama hawapo? Mbona makina fulani ukiangalia miujiza yanafanya mikubwa sana, yana watu wengi sana. Ni nyota ya alfajiri. Maana yake kwamba alfajiri inaanza kwanza kabla ya nini?
Ya asubuhi
Kabla ya asubuhi. Unabii uko wazi mno. Shetani kwanza huwaisha mambo yake haraka haraka, ili kwanza adanganye watu, adanganye watu. Ndiyo maana shetani ni nyota ya alfajiri. Miujiza lazima kwanza ya uongo ije kabla ya watu wa nani?
wa Mungu.
Manabii wa Baali. Ukisoma kipindi cha Agano la Kale, manabii wa Baali, shida ni kwamba watu hawasomi neno la Mungu, hawajui historia. Ukisoma ilikuwa mpaka pale ambapo manabii wa Baali walipokuwa wametamalaki kila sehemu. Ukiangalia hapa ni Mungu Moleki, mvuke unavuka pale moshi, maana yake ni nini? Kuna mtoto mahali pale anatolewa nini? Sadaka. Kila sehemu ibada ya Mungu Baali ilishahamili Israeli. Ndiyo maana Elia anasema nimesalia namna gani? Mimi peke yangu, mtu mngapi tu?
Mimi peke yangu mmoja.
Mmoja tu. Ukiangalia huku ni ibada kubwa kubwa zimesheheni kanisa moja, manabii wangapi? 400. Halafu kwa kanisa la Mungu kanabii ngapi?
Mmoja.
Na amefanya nini? Amejificha mapangoni huko hataonekana. Ukiangalia kwa majoho mazuri, manabii yako mengi. Kwa mahali pale manabii 400. Hao ni wanani tu? Wa Baali. Baali wa Ashtoreth na wangapi? 400 jumla 800. Hey. Ukiangalia kwa Mungu huko nabii mungapi? Nabii mmoja.
Mmoja.
Hivyo Israeli yote ikachafuka chafuka sana. Ikachafuka sana. Ikachafuka sana. Watu wote wakahamia kwenye miungu ya nini? Miungu migeni. Wakamwacha nani? Ndiyo maana ya kwamba ulipandwa vizuri, ukapinda mizizi, wakaenda kwa tai namna gani? Mwingine walipinda mizizi Waisraeli toka pale ambapo walikuwa wamepandwa na tai yule wa kwanza, walipoona miujiza mingine ya uongo wakapinda mizizi, wakahamia hapo. Je, mtafanikiwa? Tunahojiwa hivi. Ni miujiza ambayo haijengi, ni ya muda tu, ni msimuko tu. Hii ni kujenga juu ya nini? Juu ya mchanga, sio mwambani. Hakuna jipya. Kama unaelewa neno la Mungu, hakuna jipya. Unayoona leo haya hata bado hajatokea kwanza bado. Naposoma roho ya unabii inanieleza bado, yani hii ni miujiza ambayo leo manabii hawa ambao mnawasikia leo wapo hawa, wala si chochote, si lolote, bado wanakuja mbeleni.
Sisi nyinyi mnaongea kama basi walikuwa basi watu wa kweli kweli, manabii wa kweli basi waende Bugando. Sasa wanakuja wakwenda Muhimbili, sasa wanakuja mbeleni. Yes, nyinyi sasa basi hao ni waongo tu. Walikuwa basi wa kweli, wangeenda wapi basi? Muhimbili. Wangeenda basi wapi basi? Bugando. Maana yake ni kwamba roho imeandika ya kwamba wataponyeshwa viwete ambao tunawafahamu kwenye mtaa wetu. Mnayemjua kwamba tunamfahamu ni fulani, ndio tunapokwenda. Je, mmejiandaaje? Akahoji hivi, viwete mnaowajua leo tunaona kwenye TV tu, tunapoelekea mbeleni, viwete watapona tunaowafahamu, maiti zitafuatwa kwamba leo hapo mochwale hakuna kuzika mtu. Toa maiti zote, TV inamulika hapo, mnaona TBC live, mnaangalia maiti zinatolewa zote za hospitali zinawekwa hapo, halafu lina bila uongo, wanasema tu kwa jina la Yesu wote mfufuke. Haleluya! Hujaenda tu. Hujaenda tu. Hujaenda tu. Imeandikwa na kupata kodi leo. Katika namna gani?
Hili
Hili. Sababu hiyo tu. Usalama wako ni katika hili. Ukiona kimbilia haraka haraka neno la nani?
la Mungu,
Anashika katika hili. Tofauti na hapo hamna chochote. Yesu alisema watafanya miujiza, lakini ni wa uongo, watadanganya yamkini hata wanani wateule. Pale Kahama mtu mmoja katibu huyu hapa akawaambia kama nasema uongo. Kahama pale ametokea pale nabii wa uongo. Yaani yeye siku ya meza ya Bwana tu anasema jamani, pateni maji dukani huko, maji ya kunywa hapo, maji pateni maji hapo. Wanaweka maji hapo wapi? Madhabahuni. Sema tu basi kwa jina la Yesu iwe divai hii. Yale maji ya Azam yanafanya nini? Yanakuwa divai. Hujaenda tu. Hujaenda tu. Lakini uangalia ninapokuambia hivi leo hayupo. Unakuja kumjua kumbe ni tapeli. Lakini maji yalikuwa nini? Divai. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo usijenge kwenye miujiza. Jenga kwenye neno la nani?
La Mungu.
Asubuhi ya leo usiangalie nyota, maana zote ni nyota. Zote ni nyota. Shetani ndio anasema nyota ya alfajiri. Maana yake ni kwamba ataanza kwanza alfajiri, maana yake mapema yeye kutoka ili afanye nini? Matendo ya miujiza. Ndio maana nyota ya alfajiri ataanza kwanza mapema atoke afanye mambo matendo ya nini? Ya miujiza. Muda huo kwa watu wa Mungu huko hakuna dalili yoyote ya muujiza. Ndivyo ilivyokuwa kwa Eliya. Shetani alianza kwanza, akatokea manabii wa Baali, wakatokea wakawepo kila kona. Ili ukiangalia nabii wa Mungu kama hayupo. Muda ulifika, nabii wa Mungu akainuliwa kwenye mlima wa Karmeli, anasema sasa waje hapa sasa. Sasa asubuhi imefika. Asubuhi imefika sasa, manabii wa Baali waje hapa. Muda utafika wa asubuhi. Muda utafika asubuhi, utaona miujiza ya kweli isiyo na kona ndani yake. Utaona kwa macho yako hivi. Asubuhi ya leo, hebu nawaomba mfungue mioyo yenu. Wangapi wanamuomba Mungu, Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Nitumie, nisiangukie kwenye mikono ya manabii wa uongo. Wala mimi nisiwe sehemu ya watu wa uongo, lakini Mungu nitumie kwenye kweli yako. Wangapi asubuhi ya leo? Simama. Simama kwa ajili. Yesu kwa imani na
Mani na kutumaini peke yako,
upe ya ali
nisikie sasa na kunitakasa
sasa Mungu
ni Kabisa tangu leo, nipe nguvu pia ya kusaidia
Muombe Mungu ndani ya moyo wako akutumie, akutumie, ufanyike kuwa chombo chake, ili uhubiri ujumbe wa rehema wa mwisho. Uwe ni chombo ambacho unatimiza mapenzi ya Mungu, na Mungu yuko tayari kukutumia.
moyo wangu. Ulikufa wewe, wokovu nipewe, nakupenda wewe Bwana wangu.
Unaweza ukainama kidogo, ukapiga magoti, ukaongea na Mungu wako, mwambie Mungu akufanye kuwa chombo chake. Ongea na Mungu kimoyomoyo, mwambie Mungu akufanye kuwa chombo chake. Mwambie Mungu pia akulinde na pepo hizi ambazo zinavuma. Maana si jambo jepesi. Yesu anasema watadanganywa yamkini hata walio wateule. Hatuko salama ndugu zangu bila nguvu ya Mungu. Bila mafunuo ya Mungu hatuko salama. Mwambie Mungu. Mwambie Mungu akulinde, akulinde, akuepushe na nguvu hizi za ibilisi, lakini akufanye kuwa chombo chake ambacho utafanya mapenzi yake, utahubiri neno la Mungu la kweli. Ongea na Mungu ndani ya imani yako. Mwambie Mungu akutumie sana.